Kwa Rufiji kwa location iko hapo, iko karibu na kwa upande wa kusini inapakana na Kilwa, na upande wa kaskazini mashariki huko iko wilaya ya Kibiti, na upande ule wa magharibi inapakana na Kisarawe. Kwa wengi ambao wanafahamu mradi wetu mkubwa sana wa umeme ulioanzishwa takriban miaka mitatu minne nyuma ya bwawa la Mwalimu Nyerere la umeme, hapo ndipo ambapo tunapakana na wilaya ya Rufiji. Sasa kipindi hichi ambacho tuko nacho tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa sababu toka mama amekuwa madarakani mwezi Machi 2021 tumepata sapoti kubwa sana kutoka serikali kuu kwa ajili ya kuendeleza wilaya ya Rufiji. Hapa tulipo tuna miradi mingi sana ya maendeleo ambayo imepunguza kwa kiasi kikubwa sana changamoto ambazo wilaya ya Rufiji ilikuwa inakabiliana nazo. Tuna miradi ya ujenzi wa shule za sekondari kama mnavyofahamu. Wakati mama ameingia tu madarakani alikuwa ameanzisha shule za mkoa. Zianzishwa shule za mkoa za sayansi za wasichana. Kwa awamu ya kwanza zianzishwa shule katika mikoa 10, na kwa mkoa wa Pwani manake ni wilaya ya Rufiji peke yake ambayo ilipata shule ya mkoa inaitwa Bibi Titi Secondary School, ni shule ya wasichana ya sayansi. Kwa sasa ilipofika tarehe 13 Agust mwaka huu tulipokea mabinti wanaosoma sayansi wafaulu vizuri. In fact watoto tulionao pale kwa sasa walioripoti hiyo Agasti hakuna hata mwenye division 3, ni division 1, 2. Na tukapata awamu ya pili shilingi bilioni 1.1 ambayo mradi unaendelea kujenga mabweni, maabara, jengo la TEHAMA pamoja na nyumba za walimu. Hili imelenga kupata tena mabinti wengine 160 itakapofika Januari ili waweze kuripoti kwa hao waliomaliza darasa la saba. Kwa hiyo tutapokea wasichana wengine 160 itakapofika Januari watakaokuwa wanakuja kusoma sayansi pale Bibi Titi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwenye msaada huu aliotupa na kutanua wigo kwa watoto wa kike kusoma sayansi ili baadaye tuje kuwa na wahandisi, madaktari wa kike kwenye nchi yetu. Ukiondoa hiyo, tumepata miradi ya sekondari ya Sepik. Tuna shule tunajenga Chemchem ambayo sasa hivi iko kwenye finishing, eneo la karibu kabisa na ndipo ipo Bibi Titi. Kwa hiyo tukimaliza hapo tunashughulikia mambo ya usajili. Kwa tunategemea kitakapofika Januari tena hiyo shule itakuwa ina uwezo wa kuchukua watoto. Sasa kama mnavyofahamu, tumesema tuko njia ya kusini, kwa hiyo tuko barabara ya Kilwa inayoelekea Mtwara. Sasa eneo letu hilo la Ikwiriri kuja mpaka Mholo, ambao Mholo ndio kata ya mwisho iliyopakana na wilaya ya Kilwa. Eneo hili lina watoto wengi sana, na idadi kubwa ya watoto. Kwa hiyo serikali ilituletea tena pesa nyingine milioni 528. Kwa hiyo tuna mradi mwingine wa ujenzi wa sekondari eneo hilo panaitwa kwa Mpalange hapo Ikwiriri. Kwa nalo tumeanza ujenzi, tumeshafika kwenye baadhi ya majengo tumemaliza foundation, baadhi ya majengo tumeanza kuinua maboma. Kwa hiyo tunaendelea na hizo juhudi tu ili ikiwezekana by Januari, Mungu akisaidia, lazima tuanze tena kupokea watoto ili tupunguze msongamano wa watoto, sababu eneo lina watoto wengi, kwa tupunguze.